Hujambo na karibu kuitazama AC Company TV, chaguo la wengi. Unatupata kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, mjini Uvira. Na leo tarehe 28 mwezi Aprili mwaka huu 2021, tumekuja kuripoti mjini Uvira kwenye mahakama ya Amani, ambako hakina mama wameungana na kujielekeza hapo ili kuomba haki itendeke kwa ajili ya kifo cha mama Masoka Etoka aliyefariki tarehe 19 mwezi huu wa Aprili usiku wa saa 1 kasoro saa 2 hivi kwa kuvamiwa na majambazi waliomuua kwa kumfyatulia risasi mwilini na kupoteza uhai. Wamama wa mashirika tofauti wameungana kwa lengo la kumwombea haki mama huyo ambaye ameuliwa na watu wasiojulikana. Mpaka sasa hivi bado kesi hiyo inaendelea. Kwa kuomba haki itendeke, wamama hao ambao waliandamana mpaka kwenye mahakama kuu na ofisi ya mwendesha mashtaka ya umma Uvira, ambako walifika hapo kwa lengo la kuomba sheria na haki itendeke kwa kifo cha mama Masoka Etoka. Mpaka sasa mashtaka yameanzishwa, ila bado haijajulikana je, haki itatendeka na wahalifu hao watashikwa. Hadi leo hii chanzo cha kifo cha mama Masoka hakijajulikana. Watu wengi wanajiuliza maswali ambayo hayana majibu kutokana na kifo cha mama huyo ambaye aliuliwa bila hatia. Na baada ya kuongea na mmoja kati ya members wa familia yake, amedai kuwa mama huyo alipitia mateso sana kwenye jamii, alipitia mateso sana kwenye nyumba yake wakati alikuwa akinyanyaswa mara kwa mara na mume wake. Alipigwa vipigo ambavyo vilimpelekea hadi kutaka kupoteza uhai wake zaidi ya mara tatu. Na baada ya kupitia mateso hayo, mama huyo alichukua maamuzi ya kuomba talaka yake. Wakati aliomba talaka yake, alifika mpaka kwenye vyombo vya sheria ili kuhakikisha anapata talaka yake, lakini haikuwezekana. Kifo chake kilimkuta na bado hajapata haki yake ya kupewa talaka. Baada ya kuzungumza mengi zaidi, aligusia kuwa wakati hiyo tarehe 19 wa kufariki kwake ilikuwa inapangiliwa tarehe 20 ndio harakati za kupewa talaka yake zingetimia, lakini bahati mbaya alifariki tarehe 19 mwezi huu wa Aprili mwaka 2021 na bado hajapewa talaka hiyo. Kwa watu wengi wanashuku sana kutokana na vyanzo hivyo kuwa inaweza ikawa ndo sababu ya kupelekea kifo chake, lakini bado ukweli haujafahamika. Wamama hao ambao waliungana na kuandamana mpaka hapo kwenye mahakama kuu na ofisi ya mwendesha mashtaka ya umma mjini Uvira, walidai kuwa wanapitia mateso sana kwenye nyumba zao na ndio maana wamehitaji haki itendeke kwa mama mwenzao ambaye aliuliwa bila hatia yoyote. Ni jambo ambalo ni la kusikitisha sana kwenye jamii yetu, tukilinganisha pia na usalama mdogo ambao unazidi kuripotiwa mjini Uvira siku baada ya siku. Inakuwa ni jambo ambalo si salama na haki haitendeki kwa vitendo kama hivyo. Bado serikali inavifumbia macho siku baada ya siku. Je, haki kwa mama Masoka itatendeka? Mpaka sasa hivi ni swali ambalo wengi wanajiuliza, lakini halijapata jibu. Wacha tuone na serikali itafanya nini kulingana na hali ambayo inazidi kuendelea. Mimi ni Abdul Juma na hii ni AC Company TV, chaguo la wengi. Mpaka sasa hivi hapa sina tena la ziada, ila wacha tukutane kwa mara nyingine. Asante, bye bye.